Karibu tena mtazamaji. Kenya inapojiandaa kuadhimisha siku ya Ukimwi, serikali inasema imeandaa mikakati kukabiliana na ongezeko la maambukizi haya haswa miongoni mwa vijana. Washikadau waliojitokeza kwa mbio maalum kabla ya maadhimisho ya hapo kesho wakiangazia mikakati ya kuhakikisha kuwa inakimbizana na muda ili kuondoa kabisa maambukizi mapya miongoni mwa vijana hao. Mary Muoki alikuwepo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya Ukimwi duniani yalianza kwa mbio halisi, ishara ya mbio ambayo Kenya inapigana nayo kuangamiza maambukizi ya HIV. Mbio hizi zikiashiria mapambano na takwimu za kutisha za ongezeko la maambukizi mapya miongoni mwa vijana wa miaka 15 hadi 19.
41% occurred among adolescents and young children aged between 15 and 24 years. 41%, almost half. Bearing in mind that the Kenyan population is 59% below 24 years. If you expand that bracket, 75% of the adult new infections that occurred in 2024 were among adolescents and young people aged between 15 and 34 years. 75%.
Wadau wakitaja ukosefu wa huduma za kupima na kujikinga dhidi ya HIV kuwa mchango mkubwa wa maambukizi miongoni mwa vijana. Serikali inasema kukabili hili kunahitaji kuimarisha elimu kamilifu ya afya ya uzazi, kuongeza upatikanaji wa vipimo na kushughulikia changamoto za kijamii na kiuchumi zinazopelekea tabia hatarishi.
If we have to eliminate this threat by 2030, we must do things in a way that we have not done them before. Even if that sex education will have to be approved by the church.
Serikali ikijikuna kichwa kuhusu maambukizi mapya kwa miaka mitatu mfululizo.
To make sure that we make it lighter for everyone who is living with HIV, to make it lighter on the socioeconomic burden, the things that families have to go through to decide on care. And sir, this is really what we are doing right now, called integration and consolidation. And
we recognize the urgency to stem new HIV infections, particularly among the adolescents and young people. Furthermore, AIDS is the leading cause of death among adolescents in Africa and the second highest cause of death among adolescents globally, according to the WHO report of 2014.
Watu wenye virusi vya ukimwi wameelezea ugumu wa kupata huduma haswa baada ya mashirika mengi yaliyokuwa yakifadhiliwa na serikali ya Marekani kusitisha huduma zake. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.